Ambaye alikuwa nao. Na ndio maana kuta watu wengi tunaposapotiwa na watu tunaanza kuinuka, tunaanza kuwa na kiburi. Unakuta tunapomtumikia Mungu unaanza kusema mimi ni Mkristo na kuwaka natoa sadaka, mimi ni Mkristo na kuwaka na vaa virefu, mimi ni Mkristo na kuwaka naimba, mimi ni Mkristo na kuwaka nahubiri. Hiyo isikutishe mpendo, maana
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Natumainia kwamba popote ulipo uko sawa. Kwa hiyo ningetaka tuweze kuzungumzia kuhusu Yesu na Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu wa namna gani? Zakayo alikuwa ni mtu ambaye yuko tajiri. Zakayo alikuwa mmoja wao katika watoza ushuru. Na kuna nafasi ambapo Biblia inazungumza kuhusu mtoza ushuru na kuhusu Mfarisayo. Walipoenda mbele za Mungu palikuwa ni watu wawili. Mtu mmoja ambaye ni Mfarisayo alipoenda mbele za Mungu akasema ya kwamba mimi nakuwaka nafunga kila siku, mimi nakuwaka natoa yani sadaka kila siku, lakini unakuta maombi yake hayakumfikia Mungu kwa sababu alienda mbele za Mungu akijionyesha, yani akitaka watu wamsifie. Lakini mtoza ushuru alipoenda mbele za Mungu alijipiga kifuani akasema ya kwamba mimi mwenye dhambi. Yani alijitambua akajua kwamba mimi mwenye dhambi. Kumbe inatuonyesha ya kwamba mtu anapoenda mbele za Mungu akijinyenyekeza, akijitambua ya kwamba yeye ni nani, ataweza kusamehewa, maombi yake yataweza kumfikia Mungu. Twende kusoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza tushuke chini, nasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba kipindi Yesu alipokuwa anapita Yeriko, palikuwa ni mtu mkubwa, yaani alikuwa ni tajiri. Zakayo alikuwa ni mtu ambaye maelfu sana katika ndani ya watoza ushuru, kumaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa mtajiri katikati ya hiyo Yeriko. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kawa mkubwa, anaweza kawa tajiri, anaweza akasifiwa na watu kwa sababu nini? Ya matendo anayoyafanya ama ya vitu ambavyo watu wanamuonako, kwa sababu hawawezi wakakuita jina fulani kama wakuone kitu. Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa, Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini ndani mwake mlikuwa na hiyo shaba, palikuwa na hiyo kiu, alikuwa akitamani ili aweze kumwona Yesu. Yaani alikuwa anatafuta njia zozote ili aweze kumwona Yesu. Na hapo palikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wanamtazama Yesu. Sasa Zakayo akajiuliza, ni namna gani mimi mfupi? Maana Biblia inasema kwamba Zakayo alikuwa ni mtu mfupi. Sasa akasema ya kwamba mimi mfupi, nitawezaje kumuona huyo ambaye wanamuita kwamba ni Yesu? Ndani mwake, kwa sababu mlikuwa na kiu cha kumwona Yesu, alikuwa anatafuta sana. Mawazo yake yakampeleka kupanda juu ya mti. Alipopanda juu ya mti akamwona Yesu. Alipomaliza kumwona akapigana macho kwa macho na Yesu. Na Yesu alipoweza kumwona, kwa sababu ndani mwake mlikuwa na ile hamu ya kumwona Yesu, Yesu naye akaongea na Zakayo. Ndugu yangu, ningekusihi leo Mungu akutembelee. Mungu hawezi akatazama dhambi zako. Mungu hatajali jinsi ulivyochafuka. Mungu hatajali jinsi unavyosimama. Mungu hatajali jinsi uko tajiri. Mungu hatajali jinsi unavaaka. Mungu hatajali na jinsi unatembeaka. Chenye Mungu anataka tu ndani mwako ujisikie ile hamu ya kumuona, maana naye atakuwa anajisikia ile hamu ya kukuona wewe. Ndugu yangu mpendwa, tamani kutembelewa na Yesu. Ijapo Zakayo alikuwa ni mfupi, lakini alimuona Yesu kwa sababu ndani mwake hakuweza kujali na ule utajiri ambao alikuwa nao. Na ndio maana kuta watu wengi tunaposapotiwa na watu tunaanza kuinuka, tunaanza kuwa na kiburi. Unakuta tunapomtumikia Mungu unaanza kusema mimi ni Mkristo na kuwaka natoa
Yangu, unapomtumikia Mungu, jitambue wewe ni nani, jijue wewe ni nani katika kumtumikia Mungu. Jijue kwamba kweli wewe unajinyenyekeza ama kama hujinyenyekeze, maana kwenda mbinguni hakuna cheo kitakachoweza kupeleka. Hautaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mwimbaji, hautaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mhubiri, hautaenda mbinguni kwa sababu wewe unakuwa kunasifiwa na watu. Hapana. Jinsi unavyojitambua, jinsi unavyotamani ndani mwako, jinsi unavyotembea, jinsi matendo yako. Maana tunaposoma hii neno, Zakayo alikuwa ni mtenda dhambi, maana alikuwa anaiba vitu vya watu, lakini alipokutana na Yesu aliweza kusema, wale ambao nimeibia vitu nitawarudishia mara. Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe unapogeuka kwa Mungu, achilia mambo yote, usipeleke vitu vyako kwa Mungu unavirudilia ndani na ndani. Na ndio maana kuta tunapomaliza kutubu dhambi zetu tunavirudilia, zinatuletea laana. Na ndio maana kuta watu wengi hatuendelee. Kwa sababu nini? Hatutaendelea tunaporudilia dhambi tunazozifanya. Zakayo aliachilia, akarudisha wale ambao ameibia mali, ameibia vitu, maana vitu ambavyo vilimtajirisha ni kwa sababu alikuwa ananyang'anya watu. Na wewe yawezekana unaendelea kunenepa, unaendelea kujifurahisha kwa sababu unaona majina watu ambao walikupa, yani huku najisikia mtu anapokuita mtu fulani anasema hii jini ikanitoka hako nitakuwa wanani, hii jini inapolitoka hako mbona sitaendelea kupendeza. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, kama vile jinsi Yesu Kristo alikutana na Zakayo, Yesu Kristo aliweza kubadilisha maisha ya Zakayo, na wewe anaweza akakubadilisha, na wewe anaweza kukuondolea kila kitu chochote, anaweza kukuondolea dhambi zozote, anaweza kubadilisha historia yako. Leo tunasimama kwa sababu tunao ushuhuda, maana Mungu alipoweza kututembelea tulikubali kuachilia mambo yote. Je, mpendwa, uliacha kitu gani ukamfuata Yesu? Uliacha nini ukamfuata Yesu? Ni kitu gani kinachokuonesha ya kwamba umekiachilia? Hicho kitu hakiwezi kikakutenga na kazi ya Mungu, hicho kitu hakiwezi kikakutenga na Mungu. Ni kitu gani ambacho umeachilia ndugu mpendwa? Usiwe kama Mfarisayo, maana Mfarisayo ni mtu ambaye anajifanya kwamba anajua yote, ni mtu ambaye anajua maneno ya Mungu, ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye anajua kusoma maandiko lakini hayatembelei. Lakini mtoza ushuru anajinyenyekeza, anajitambua ya kwamba yeye ni mtenda dhambi. Ndugu yangu, tembea ukijitambua. Ukikosea jitambue, ukienda fasi pabaya jitambue, ukienda ukiteleza jitambue, maana Mungu anataka mtu wa kuwa na kiu, mtu wa kujitambua. Ndani mwako mkikosa kiu, jiulize kwa nini nimekosa kiu. Watu wengi hatukae katika maandiko, watu wengi hatukae katika ndani ya Mungu, bali tu tunatembea jinsi tunavyojisikia, watu wanatusifia. Ndugu yangu, tamani kuwa kama Zakayo. Ndugu yangu, tamani kumwona Yesu. Itakuwa ni raha ya mkubwa, itakuwa ni furaha ya mkubwa unapokutana na Mungu. Kwa sababu ukikutana na Mungu maisha yako yatabadilika. Ukikutana na Mungu hautaweza kuteleza. Ukikutana na Mungu hautatembea kwa udhaifu, bali utatembea na mtu ambao ako mwenye nguvu. Kwa sababu kwa Mungu tunazo nguvu, na ndio maana maandiko yanasema Mungu hukaa ndani mwetu naye tunakaa ndani mwake. Kwa hiyo Mungu akikutembelea utakaa ndani mwake naye atakaa ndani mwako. Hautaweza kuwa na mambo ya kidunia, hautaweza kutembea katika mambo ya kidunia, utaiachilia kwa sababu Mungu hachanganyi na hivi vitu, anachanganya. Hapana, Mungu tu anaenda straight. Yaani ukikubali kumtumikia, make sure una vile vitu vya kidunia umeshaviachilia. Maana Zakayo alikubali kuachilia mali zake, alikubali kuachilia yani jinsi walivyokuwa wanamuita kwamba yeye ni tajiri mkubwa, alikubali kuachilia. Na kinachoshangaza ni kwamba Yesu Kristo alipokutana na Zakayo aliweza kufanya nini? Watu waliweza kumshangaa wakisema ya kwamba na Yesu anaweza kakaa na mtenda dhambi, na Yesu anaweza kabadilisha mtenda dhambi. Lakini acha nikwambie, ijapo watu watakusema, ijapo watu watakucheka, usijali, usikate tamaa, bali wewe tamani kumwona Yesu. Maana ukitamani kumwona Yesu, na Yesu atakutembelea, Yesu atakujia. Maana Yesu anapenda ile moyo ambayo ina shauku ama ina hamu ya kumwona. Maana ukitamani kumwona, naye atakutembelea.
Maana Zakayo alikuwa na hamu na Mungu akamtembelea. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ningetamani na wewe ukutane na Yesu, maana ukikutana na Yesu kuna mambo utaachilia. Ukikutana na Yesu kuna vitu utaachilia. Ukikutana na Yesu kuna mambo ambayo hautatembea ndani, bali utageuka na kumtumikia Mungu wa kweli. Kwa saa yawezekana umtumikia Mungu wa kweli kwa sababu ulienda fasi paka kudanganya ukamwacha Mungu wa kweli, lakini ningekutamania mtafute huyu Mungu ambao Zakayo alimtamani. Ndugu yangu, geuka wakati upo, kuwa kama mtoza ushuru, na Mungu akubariki.